Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnati wa ala ittiba'i manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Leo insha Allahu ta'ala katika darsa yetu ya tafsir ya Qur'an pamoja na i'rab ya Qur'an tutaingia katika tafsir ya suratu An-Nas. Suratu An-Nas insha Allahu ta'ala. Na tunaanza sura hizi ndogo ndogo makusudi kwa sababu i'rabu yake iko ni i'rabu ya kawaida nyepesi nyepesi, ili mwanafunzi akifika katika i'rab ya sura kubwa kubwa huko itakuwa biidhnillahi tabaraka wa taala amekwisha kutakawa, amekwisha kupata nguvu katika masala mazima ya i'rab. Tayib, qala suratu nasi, sura ya watu. Suratu Nas, sura ya watu, ndio maana yake hiyo. Na imepewa jina hili kwa sababu ndani yake humo zimezungumzwa habari za watu. Sawa sawa, eh? Kama tutakavyoona insha Allahu taala. Qala bismillahi arrahmani arrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tumesema katika i'rab ya bismillahi, aqra'u bismillah, sawa sawa, eh? Na wanavyuoni wanakadiria fi'li kwa mujibu wa kitendo. Wako wanaosema hapo atabaraku bismillah, wanakadiria fi'li atabarak, natafuta baraka kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wanasema asta'inu bismillah, nataka msaada kwa jina la Mungu. Muhimu wanakadiria fi'li ambayo inaendana na tukio husika. Sisi tunakadiria fi'li ambayo ni kusoma, kwa sababu sisi hapa tunafanyeje? Tunasoma. Unasema aqra'u bismillahi arrahmani arrahim. Sura hii Suratun Nas, sura hii Suratun Nas ni suratun makkiya, ni sura ambayo imeteremka Makka. Sivyo tulivyosema hivyo, lakini mmeitikia, lakini sivyo tulivyosema. Tumesemaje? Makkiya ni sura iliyoteremka kabla alhijra, kabla hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kabla kuondoka Makka kwenda Madina. Na ikisemwa suratun madaniya, usiseme sura imeteremka Madina, wasemaje? Ni sura iliyoteremka baada alhijra, baada ya hijra Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ni mambo ya kudhibiti kabisa katika fawaidi hizi za tafsiri ya Qur'an. Hii ni kauli yenye nguvu mbele ya wanavyuoni rahimahumullah. Qala suratun Nas makkiya, yani suratun nazalat qabla alhijra, sura imeteremka kabla ya hijra. Wa min maqasidi sura, na miongoni mwa makusudio ya sura hii, min maqasidi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii anasemaje? Al-i'tisamu watahassunu billahi. Sawa sawa, eh? Ni kushikamana na kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani al-i'tisamu billahi watahassunu billahi. Tunaelewana vizuri? Al-i'tisam manake ni kushikamana kisawasawa. Wewe unashikamana na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wako, unashikamana na Mwenyezi Mungu ndiye msaidizi wako. Al-i'tisamu kushikamana, billah, ile jarra majrur billahi itarudi hapo hapo, sawa sawa, eh? Watahassunu, na kutaka ulinzi. Atahassun ni kinga, ngao, sawa sawa, eh? Na kutaka ulinzi billahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min sharri shayatin au min sharri shaitan, kutokana na shari za shetani, wa waswasatihi, na ule wasiwasi wake. Maanake kazi kubwa anayoifanya shetani ni kumtia mtu wasiwasi, sawa sawa, eh? Anamtia mtu wasiwasi, anamharibia kila kitu, ibada anamharibia, maisha, muamala anamharibia, anaweza akamtia maradhi kwa sababu ya wasiwasi. Wa min ashururi alkhafiyya, na kutokana na zile shari zilizofanyeje, zilizojificha ambazo hazionekani. Kwa hivyo makusudio makubwa ya sura hii ni wewe na mimi kushikamana na Mwenyezi Mungu kisawasawa na kutaka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za shetani na wasiwasi wake anaowatia viumbe, kadhalika kutokana na shari zilizojificha ambazo hazionekani. Allah Subhanahu wa Ta'ala Peke yake ndiye mwenye kuleta ulinzi. Hivi adui ambaye humuoni, wewe wapigana na mtu ambaye humuoni, hivi huyo utawezaje kumshinda? Humuoni, kwa hiyo wewe shtukizia ngumi imeingia, hujui imetokea wapi, na wewe ukirusha hapo umerusha kwenye hewa. Huyu huwezi kumshinda isipokuwa upate msaada kwa Muumba subhanahu wa ta'ala. Ndiyo huyu shaitan la'natullah, wa min ashurur al-khafiyya, shari zilizofanyaje, zilizojificha. Haya ndiyo makusudio ya sura. Qala at-tafsir, tafsiri ya sura hii baada bismillahir rahmanir rahim, kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema kwa viumbe wake wote duniani, Arrahim, mwenye kurehemu viumbe wake waumini siku ya Kiyama. Sawa sawa. Qala qul, sema ewe Nabii Muhammad. Qul, sema ewe Nabii Muhammad, a'udhu, ninajikinga au ninajilinda, birabbin nasi, kwa yule Mola wa watu. Siendi kujilinda mimi kwenye mizimu, wala siendi kujilinda mimi kwenye mapango, wala sijui kujilinda kwa kutumia miherizi. Upuuzi mtupu, katilia mbali herizi, tupilia mbali, haina msaada wote, ni kukuzidishia kuiharibu itikadi yako na kukuporomoshea amali zako tu. Inna Mtume sema inna ruqa watamaim watiwala shirkun, hakika mazinguo. Mazinguo ni yale mtu kuwekwa hapo, kenda kwa mganga, sijui ukaja nani, sijui anajifanya anasomea, lakini akatamka mijineno haifahamu mtu yoyote. Uelewa vizuri? Soma Qur'ani tuisikie, Qur'ani tuijua. Au soma dua na sunna alizofundisha Mtume kumsomea mgonjwa sallallahu alaihi wasallam, twazijua tuzisikie. Ama ukianza nazungumza na wenyewe, wenyewe nani? Wenyewe ni nani? Mizinguo kama hii isiyoeleweka. Watiwala watamaim, na kufunga herizi. Watiwala limbwata, wanalijua wenyewe limbwata, wanafanya wanawake katika kuwavutia vutia wanaume na kuwafanya wasiganduke. Mtume katamka kwa kinywa chake shirkun, hayo mambo yote ni ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi anaambiwa sema najikinga kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatujikingi kwa vitu vingine vyovyote sisi. Qul, sema ewe Nabii Muhammad, a'udhu, mimi ninajikinga, birabbin nasi, kwa Mola wa watu. Yeye ndo aloumba watu wote, yeye ndo kaumba viumbe vyote, basi mimi sina kimbilio isipokuwa kimbilio langu mimi ni kwake yeye. Qala fi tafsir qabla al-i'rab, qala fi tafsir qabla al-i'rab, qul, sema ayuha rasulu, ewe mtume, sema a'tasimu, mimi ninashikamana, birabbin nasi, na yule Mola wa watu, nashikamana naye kila kwenye shida yangu, kila kwenye wasiwasi wangu, kila kwenye tabu zangu, kila kwenye misononeko yangu, mimi nimeshikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa astajiru bihi, na ninataka ulinzi kwake yeye. Astajiru, nataka ulinzi kwake yeye kutokana na vitimbi vya watu na kutokana na vitimbi tutaviona huko minal jinnati wan nas. Sawa sawa, kuna vitimbi wanafanya majini na kuna vitimbi wanafanya watu. Sasa mimi, qul ayuha rasul, sema ewe mtume, sema nini? A'tasimu bi rabbin nasi, mimi ninashikamana na yule Mola wa watu. Wa astajiru bihi, na ninataka ulinzi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika upande wa i'rab ya aya hii, anasema qul. Qul ni fi'lu madha? Ni fi'lu amrin mabniyun ala madha? Mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi. Sawa sawa hapo eh? Fi'lu amrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu. A'udhu wa fa'iluhu mustatir taqdiruhu anta. Qul anta. Sawa sawa vizuri hapo eh? Tayib. A'udhu ni fi'lun mudhari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal-jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu ana. A'udhu bi harfu jar mabniyun ala al-kasr la mahalla lahu min al-i'rab. Rabbi ismun majrurun bil ba'i wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudaf. An-nasi mudafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wal jumlatu al-fi'liyah. Tusikizane vizuri hapo.
Jumlatul fi'liya kuanzia a'udhu birabbin nasi, sawa sawa hapo eh? Wal jumlatu alfi'liyatu fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Fi mahalli nasbin ndo kile kilichosemwa, sikaambiwa aseme. Kwa hiyo yale maneno a'udhu birabbin nasi ndo atakayoyasema. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hiyo a'udhu birabbin nasi, malikin nasi, zote zitakazokuja huko, ilahi nasi, zote ndizo atakazozisema huyo. Kwa hivyo kile tukipita hapo utakuta wal jumlatu ile malikin nasi, ilahi nasi, yote hiyo fi mahalli nasbin maf'ulun bihi, ndo maneno yatakayokuja baada hiyo qul. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo pale kwenye qul pana amri na kuna atakayetekeleza ile amri na kuna hiyo kitakachotekelezwa chenyewe. Amri ni kusema, sema. Msemaji ni nani? Ni yule anta aliyomo ndani ya ile amri. Kinachosemwa ambayo mafuulu bihi nini? Ndio hiyo a'udhu birabbin nas, najikinga kwa Mola wa watu. Idhan aljumlatu alfi'liya fi mahalli nasbin maf'ulun bihi, au katika lugha wanasema fi mahalli nasbin maqulul qawli, kauli inayosemwa. Lakini ukisema fi mahalli maf'ulun bihi, short and clear. Sawa sawa vizuri, ndicho kile kinachofanywa. Tayib, al-i'rab qul fi'lu amrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. A'udhu ni fi'lun mudhari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal-jazim wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة في آخره وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنا. بربي، الباء حرف جر، ربي اسم مجرور، والجار والمجرور متعلقان بفعل أعوذ، ربي مضاف، الناس مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. Mekwisha hiyo sawa sawa. Qala maliki nasi, maliki nasi, yeye ndiye nani huyo? Mmiliki, mwenye kumiliki watu wote, hakuna yoyote zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya kuambiwa maliki nasi? Allah ndiye mmiliki mwenye kuwamiliki watu. Anasema fi tafsir, maliki nas, yeye ndiye mmiliki wa watu wote, au unaweza ukasomwa maliki nas, unavuta kidogo eh? Na ikisemwa maliki nas maana yake nini? Mfalme wa watu, sawa sawa eh? Tafsir, malik ni mwenye kumiliki na malik ni mwenye kumiliki, na hivyo hivyo anaitwa al-malik ni yule mfalme. Tunaelewana vizuri eh? Ambaye mfalme bila shaka ndo ana control, amewamiliki watu wote. Tunaelewana vizuri eh? Idhan naqul maliki nasi, yeye ndiye mfalme wa watu wote, yani mmiliki aliyewamiliki watu wote. Yatasarrafu fihim, anafanya kwao wao, bima yashau, kwa yale anayoyataka yeye, apangiwi. La mulka lahum, la malika lahum ghairuhu, hakuna mmiliki mwingine wala hakuna mfalme mwingine, lahum, kwao wao, ghairuhu, kinyume na nani? Kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nasi, yani yeye ndiye mfalme wa watu wote, yeye ndiye aliyemiliki viumbe wote. Yatasarrafu fihim, anafanya matendo kwao wao viumbe, yale matendo anayofanya, bima yashau, kwa namna ambavyo anataka mwenyewe. Tuko pamoja hapo eh? Hakuna atakayemuuliza yeyote, mbona huyu umemleta mlemavu duniani na huyu umemleta mzima, ndo kafanya kaamua, wewe unataka nini? Mbona huyu rangi yake nyeupe, huyu nyeusi, baba mmoja mama mmoja, huyu anatoka mweupe mweupe, huyu katoka mweusi, mbona? Ndio nimeamua hivyo, wataka vipi wewe? Yatasarrafu fihim bima, mbona huyu kazi yake ndio hiyo hiyo kuuza mbatata na huyu anauza mbatata, mbona huyu ampata kipato kikubwa kidogo? Ndio nishaamua hivyo, wataka nini wewe? Maanake hapo hakuna yoyote mwenye uwezo wa kucomment katika ufalme wa nani? Wa Allah, na katika umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatasarrafu fihim, anafanya matendo kwa wao, bima yashau, kwa yale matendo ayatakayo mwenyewe. La malika lahum, hakuna mmiliki mwingine kwa wao, hakuna mfalme mwingine kwa wao. Lahum inarudi pale jarra majrur mutaalliqani bi naam, ghairuhu, mwingine asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya maliki nasi, yeye ndiye mfalme Mmiliki anayewamiliki watu wote. Maana yake anafanya atakavyo na hakuna mwingine anayeweza kupinga maamuzi anayoyaamua yeye subhanahu wa ta'ala. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala maliki annasi min jihati al-i'rab. Sasa qul a'udhu bi rabbi, tumefika pale rabbi. Rabbi tumeikuta ni majruri ile, sawa sawa vizuri eh? Qul a'udhu bi rabbi. Kwa hiyo maliki i'rabu yake itakuwa nini? Na'atun lilmajruri wa huwa majrurun mithluhu. Na ukitaka kuifanya badali pia inakubali, unasema qul a'udhu bimalikin nas, sawa sawa, inakubali. Qul a'udhu bimalikin nas, sema mimi najikinga kwa yule malikin nas, sawa sawa kabisa. Au ukitaka kuifanya iye malik ni sifa yake huyo Rabb, sawa pia inakuja vile vile. Tunaelewana vizuri eh? Idhan naqul, sisi tunapita kwamba ni na'at, short and clear. Mtu anayetaka ujuaji mwenyewe hiyo badali tia mfukoni mwako, hiyo tembea nayo wewe. Lakini kidarasani hapa tunasema hiyo naat. Tuelewana vizuri ili watu wengine wenye viwango vidogo vidogo wasibabaishwe. Qala na'atun lilmajruri wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Annasi mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Tukisema hii ni naat, tukusudia sifa ya Rabbi. Tuelewana vizuri? Usije ukairudisha pahala pengine. Yule Rabbi yule ndiye sifa yake ni maliki. Sawa sawa. Taib, idhan maliki nas, malik ni na'atun lilmajruri ambayo ni Rabbi, wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa mudhaf, annasi mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'la wa a'lamu walhamdulillahi rabbil alamin.